Karibu Tuzo Online.
Champions, Wydad Athletic Club won the trophy led by Walid Regragui, who led also Morocco to the semi-finals of the World Cup.
You will Morocco again. Simba Sports Club is ready to play with.
Wydad have
Bwana, ni rasmi sasa, Wydad Casablanca atavaana na mnyama kwenye hatua ya robo fainali ya CAF Champions League. Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco atavaana na mnyama, na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa kocha wa Simba na AHMED ALLY ambao walikuwa wametulia kwenye viti vyao hapa masofa haya wakiwa wanatazama wanaenda kupangiwa na nani, na baada ya draw tu unaona AHMED ALLY akiwa na kocha ROBERTIHNO wanapeana mikono wakiwa na tabasamu mwanana kuashiria kwamba wapo tayari kwa ajili ya kupambana na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca ni bingwa mtetezi wa michuano hii ya CAF Champions League, na kwenye hatua ya makundi yeye amemaliza kama kinara wa kundi lake kwenye mchezo wa mwisho akimfunga JS Kabylie katika uwanja wake wa nyumbani Wydad pale Morocco, uwanja wa Mohamed wa tano ambao Simba alikula tatu na JS Kabylie pia alikula 3-0 kutoka kwa Wydad kwenye mchezo ambao ulikuwa unaamua nani awe kinara wa kundi. Na sasa ni rasmi, AHMED ALLY pamoja na kocha AHMED ALLY yeye alizungumza kwamba kocha ROBERTIHNO wana imani naye kubwa atawapeleka kwenye hatua ya nusu fainali, na wengi walikuwa wanazungumza kwamba wapinzani hawa ambao wamebaki kwa Simba kwa maana ya Mamelodi Sundowns ambaye ndo alionekana anaweza kuwa na Simba, lakini pia Esperance na huyu Wydad ni wapinzani wazito sana na wamekuwa mabingwa mara kadhaa Afrika. Kwa uzoefu wa Wydad ama wapinzani hao wengine ambao wangepangana na Simba na kiwango ambacho Simba alikuwa nacho kwa hivi sasa kikawa kinawatia mashaka, lakini draw imekwisha fanyika na rasmi mnyama atapambana na Wydad Casablanca. Mambo yatakuwaje? Tuandikie utabiri wako hapo chini kuona kile ambacho mnyama anaweza kukifanya. Anaweza kupenya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ama ataishia tena robo fainali kama ambavyo amefanya mara mbili kwenye michuano hii, lakini pia mara moja kwenye michuano ya CAF Confederation Cup ambayo yote aliishia hatua ya robo fainali. Hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa.